Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimekuja kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyeyatoa tarehe 13 pale Bujora baada ya Baba Askofu kulalamika kwamba waumini wa eneo hili wamekatazwa kusali katika kanisa hili ambalo liko katika makumbusho haya. Nitafika hapa kushughulikia mgogoro huu. Eneo hili ni la historia, ni makumbusho, lakini kwa ajili ya kutengeneza historia hiyo nzuri na mahusiano mazuri na kanisa, bado serikali inashirikiana na taasisi za dini katika kuhifadhi kumbukumbu hizo. Kwa maana hiyo, waziri mwenye dhamana atakuja kushughulikia swala la umiliki na namna mtakavyoendesha. Mimi kama mkuu wa mkoa nilichokuja cha kwanza ni kurejesha mahusiano hayo, kwa maana waumini warudi kusali, kwa maana hali irejee kama ilivyokuwa zamani, warudi kusali, watumie eneo hili kwa ajili ya ibada. Mambo hayo mengine, swala hili litabaki chini ya Wizara ya Maliasili, ni eneo la makumbusho. Lakini maeneo mengine tulivyojifunza, kuna kuwa na MOU, inaweza ikafanyika MOU kati ya kanisa na serikali, namna ya kushirikiana kuyaendeleza maeneo haya.
Padri John Makungu, paroko wa parokia ya Kayenze, eneo ambalo maeneo hili la makumbusho na hija Kagere linapatikana.
Kwa nini hapa ni hija? Tueleze kidogo.
Ni eneo la hija kwa sababu wamisionari wa kwanza walivyofika kwetu mazingira ya Usukumani walienda kuinjilisha huko Ukerewe na Uganda. Baadhi yao walifariki, waliuawa na mtemi wa Ukerewe na makaburi yao wakaja kuzikiwa hapa. Sasa baada ya kuzikwa hapa ni wafiadini hao. Kumbe Padre Clement alipofika kwa kutrace hiyo historia akaamua kulifanya ile eneo kuja kusimika msalaba, ishara ya uwepo kwamba watu fulani waliifia imani wakimtangaza Kristo katika nyanza hii ya ziwa na hasa mazingira ya Usukumani, wakauawa kifodini. Ni ushahidi wa imani, na hivyo ndio maana tukawa umesimikwa msalaba kwamba iwe eneo ambalo tutafika kusali, kujichotea baraka na kuendelea kumshukuru Mungu kwa uwepo wa misionari na kazi nzuri walioifanya ya kumtangaza Kristo katika mazingira haya. Kweli tumeathirika ya kutosha. Niseme tu ni tamaa za viongozi wetu baadhi, sio serikali kwa ujumla, lakini hasa halmashauri ya Magu na viongozi wake baadhi, kwamba mwaka 2021 ulianza mgogoro wakidai kwamba ile eneo ni la halmashauri, na sisi kama kanisa ndio tuliofanya yote haya mnayoyaona, ujenzi, ukiona yale makaburi, msalaba, nyumba ya padri ilikuwa ni hapa, alikuwa anaishi, mapokezi na kanisa, na kabla hapa kuna padri aliwahi kuishi hapa. Sasa baada ya mahangaiko hayo, halmashauri ya Magu ikiongozwa na mkuu wa wilaya kipindi hicho na kuzuia kwamba kanisa Katoliki tusiendelee kutumia eneo hili. Kwa hiyo kanisa kama kanisa tumevumilia sasa kwa takriban mwaka mmoja tukiwa tunasalia hapo mnavyoona getini hapo. Kwa hiyo tumeteseka vya kutosha, watu wengi wamekata tamaa, hata imani ilizorota vya kutosha, na mahusiano kati ya kanisa Katoliki mahali haya na serikali pia alikuwa zofu sana. Lakini katika mahangaiko hayo, jitihada mbalimbali zimefanyika na Mheshimiwa Rais alitoa agizo kwamba lifanywe kazi kwamba awamu ya kwanza watu waruhusiwe kusali, na baada ya pale tufuatilie nani sasa mmiliki halali kati ya Wizara ya Maliasili au kanisa Katoliki. Kwa hivyo ni shukuru sana kwa leo kwa maamuzi ambayo kupitia mkuu wa mkoa ameyatamka hapa kwamba kuanzia sasa waamini wa Katoliki tunaruhusiwa kusali na kushiriki vema matukio yote haya, ikiwa pamoja na kuiombea serikali yetu.
Cha kwanza ni tumshukuru Mwenyezi Mungu, cha pili tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan kwa hatua kubwa, pamoja na mkuu wa mkoa wetu Amos Makalla kwa siku ya leo kuweza kutatua mgogoro kati ya kanisa na serikali, tuseme halmashauri ya Magu. Cha kwanza tumefurahishwa kuruhusu waumini kuja kusali katika mazingira haya ambapo ndipo tunapoamini kwamba ni sehemu yenye imani, kwa sababu ni sehemu pia ni sehemu yetu ya hija ambapo wengi tunaokolewa katika eneo hili la Kageye.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.